Sasa nataka nirudi katika swali ambalo yeye amelifanya kuwa ndio nguzo aliyoegemea baada ya kuulizwa katika muhadhara wake aliutoa pale barabara ya 19. Nimenukuu hivyo kwa mujibu ulivyoandikwa katika ile YouTube pale kwamba swali hili, kwa maana pale imeandikwa barabara ya 19 tarehe 20 mwezi wa 8 2022, muulizaji Nasr bin Shaaban. Kama ndiko hivyo, ukisoma ile utaona pale. Kwa nimetegemea hilo. Kwa kama ni sehemu nyingine mtajua wenyewe. Lakini aliulizwa. Muulizaji aliuliza hivi, nataka msikilize kwa makini kabisa, muone kwamba hawa watu wao katika mpapatiko mkubwa sana. Jambo lao haliko katika njia ya misingi ya kielimu. Si kwa muulizaji wala si kwa mwenye kujibu wala kwa anayetetewa. Muulizaji anamwambia kuna ikhtilafu baina ya ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaji ya salaf, wote katika manhaj salaf. Yani nataka kusema hivi, Barahiani pamoja na kuandika kwake kitabu, pamoja na kuzungumza kwenye redio, pamoja na kuhangaika jasho la mwagika, salafia jadida, yani hangaika, lakini mpaka leo jamaa zake hawajamuelewa kwamba kuna kundi hawa jamaa wametoka katika njia bado. Siyasema sisi tumetoka kwenye njia, tumepinda, bali hata wale watu wake wa karibu wale wanaotumia wale, kwa sababu ni masala ya kutengeneza kutoka kwa Barahiani, wale watu wake wa karibu wale hawamuamini, wana mzee muongo. Hata watu wa vipi katika usalafia hawa, wamepindaje hawa, hawa bado masalafi hawa. Simenielewa? Yani wao tuzingatie sisi masalafi. Yesu asema masalafi mchwara, sijui usalafi wa uongo, lakini wale watu wake wanaona kwamba sisi bado ni masalafi. Na wao lakini na sisi pia. Sasa nataka sisi tuwazingatie wao. Sisi hatuwazingatii nyinyi. Sisi masalafi na nyinyi pia masalafi. Kwa hiyo sote sisi masalafi. Yani wao wenyewe wanakiri. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hii ndio shani ya haki ilivyo. Yule Firauna na ujeuri wake wote alikuwa akijitapatapa, mimi Mungu, hii mito ni yangu, sijui hivi hivi na hivi. Allah asema hivi, na zile ayati zile za Musa alizokuja nazo Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, zote alizoonyeshwa anazikataa, lakini ndani ya nafsi yake anajua kwamba mimi muongo, mimi sio Mungu, wala mtono hili sio wangu, mimi nimezaliwa nimeukuta, si ndio hivyo? Kwa hiyo ajione mimi muongo, nadanganya. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Surati An-Naml ukifungua utaiona mwanzo mwanzo tu pale. Ndivyo alivyo Barahiani na watu wake. Wao wenyewe wajua kwamba sisi waongo sisi, lakini ngoja tuwakomeshe. Mtamkomesha nani? Hii ni dini. Kwa hiyo asema kuna ikhtilafu baina ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaj salafi, kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaj salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ya ikhtilafu.
Kubwa zaidi kwamba shekhe tumfahamu, misimamo yake mikubwa, lakini hivi sasa tuna ikhtilafu kubwa ambayo ipo hivi sasa katika jamii yetu ambayo tunaishi, ikhtilafu ya baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na si katika sufi isipokuwa Sunna wal Jamaa ambao wote ni katika manhaji salafi. Kuna ambao wanawatuhumu wenzi wao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kuhtilafiana katika masaili ya al-ikhtilaf.
Mpaka hapa mimi nataka kuuliza, ni kina nani waliowatoa wenzao mwanzo? Ni nani aliyewazuia watu wasifanye mihadhara katika misikiti ya Ansari Muslim Youth Center? Na mabarua yakaandikwa katika kila mahali, huko Mirerani, wapi wapi, Pongwe, kila mahali, Vunde, si wapi, Tongoni huko, kwamba hawa wasifanye, wasiruhusiwe kabisa. Shehe, lakini kuna mashia atakawaje? Hakuna. Nani alianza hivyo? Barahiani. Simenifahamu? Haya, Ni nani aliyetoa tahadhari juu ya wenzake kwamba hawa wasisikilizwe? Barahiani. Ni nani aliyefanya muhadhara wa kuwatoa wenzake katika njia ya ahli sunna na kuwaita kwamba hawa ni salafia jadida, akishirikiana na Abu Hamza kutoka Mombasa, kutoka Kenya? Barahiani. Ni nani anayetaka kuipora misikiti ya watu waliojenga kwa pesa zao wenyewe? Barahiani. Kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, akaandika barua kabisa, wamebadilisha madhehebu. Hey, Barahiani ndio alianza. Sasa tofauti ni nini? Tofauti iko wapi? Sasa hawa vijana sijui wamezaliwa juzi, au ni vijana sijui wamesilimu juzi, au wako siku zote lakini ndio mambo haya wameingia juzi, hawajui historia, ndio wanazungumza maneno hayo. Kuna amba au ni uongo wametungiwa na Barahiani na wao waubeba. Hili la mwisho ndio lina nguvu zaidi. Anasema kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ya ikhtilafu. Anaulizwa hapo daktari, Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo iko kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunawaita majadida. Nisema mkisikia mtu anasema majadida ujue sisi la Barahiani, wala msiwe na wasiwasi. Faqul salam. Sisi tunawaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya. Ipi hiyo?
Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo ipo kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya.
Yani mtu atutajie kwamba ni ikhtilafu mpya ni hii. Tukimsikia mtu anawatusi wanawachuoni tukamkemea, ni ikhtilafu mpya. Tukimsikia mtu anawaskebehi wanawachuoni wa ahli sunna lakini anawaadhimisha wanawachuoni wa bid'a, ni ikhtilafu mpya. Mna akili nyinyi au mwafikiria kwa kitu gani? Hamtumii akili zenu kufikiria. Yani mtu amteremsha na kumporomosha pale juu Sheikh Muhammad Amani al-Jami, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anawaporomosha wote hawa na kuwashambulia na kuona kwamba hawako katika sunna, hawa wameleta upotofu, hawa wameleta farqa, hawa wamepinda. Alafu wakati huo huo anakimwadhimisha Ibn Sina Al-Qurmuti Al-Mulhid. Sisi tukimpinga hilo tutakuwa tumeleta ikhtilafu mpya. Ndio tutauliza mwafikiria nini? Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Mwasomeshwa vitabu gani? Mbona mko namna hiyo? Ikhtilafu mpya ipi sasa? Mtu anayewafanyia uadui wenzake kwa sababu ya masaili khilafia. Wewe ushaona kwamba picha yafaa na waitaka. Mimi siitaki. Nilikwambia mzushi. Mimi sitaki. Katika msimamo wangu sikubali. Wafanya mihadhara, watahadharisha watu, wasema. Maana yake nini? Oh, hii ni fatwa ya taasisi. Akaendelea ukijana. Na wamekugusa, wanamwambia, wanampandisha sasa naye. Na wamekugusa pia shekhe na wewe kwamba si katika salafi, ambaye daktari kwa kijana muulizaji. Wewe pia kwamba wewe ufundishi usalafi na wewe ni hizbi.
Wamekugusa pia na shehe wewe kwamba si katika salafi, kwamba wewe ufundishi salafi na wewe ni hizbi kwa namna moja ama nyingine.
Hili jambo halijazungumzwa moja kwa moja, sijui kaambiwa na nani kwamba wewe Islam hizbi. Sisi tunachokiuliza, wewe wafanya dawa na nani? Walingania dawa salafia? Unaobainisha uhizbia? Dawa wafanya na nani? Wenzako ni kina nani? Wakibainika wenzako, tutakupa hukumu ya wale wenzako. Lakini kwa uwazi kabisa hizbi hakuna aliyetamka. Sisi tumekuja kujua ni hizbi baada ya kuja kubariana. Sasa wewe ulitoa wapi maneno ya kwamba na wamekuita wewe hizbi? Kwa namna moja ama nyingine anaendelea, hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako. Kwani tangu lini Islam akatoa majibu moja kwa moja? Mzee wa kupindisha, piga kona kweli kweli, ukimuuliza hivi atakwenda huku, Ajifanya mjanja kabisa, aweza kuchomoka. Hawezi kwenda hivi moja kwa moja, maneno yake siku zote yanakuwa mulaflaf. Hivi ndivyo alivyo Islam kwa wale wasiomjua. Sasa huyu kijana pia kamshtukizia, shehe, wewe maneno yako yanyoki, nyoosha rula. Amwambia kwa maana kwa namna moja ama nyingine hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama yamehudhurishwa yale majibu ambayo kama ulivyosema mwenyewe ulivyosema kwenye muhadhara, saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, hayako wazi sana,
Hatujashuhudia yale majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama ameshuhudiwa yale majibu ambayo kama ulivyosema kwenye muhadhara, yani saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, yani hayako wazi sana.
haeleweki, anatatiza. Lakini yote kwa sababu atakuwaridhisha hawa na atakuwaridhisha hawa. Kwa hiyo ataka kupita katikati. Utapitaje katikati katika jambo ambalo halina katikati? Kwa hiyo hawa vijana pia wakamshtukizia, mbona shekhe anyoshi maneno? Daktari, nyosha maneno tuambie. Sawa. Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na suala hili na kuwaita mashehe ambao tunawakubali kuwa hawako katika manhaji ya salafi na kwamba mko katika bid'a, yani katika uhizbu?
Pengine Shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na swala hili la kuwaita mashekhe kama nyinyi ambao tunawakubali kwamba hamko katika manhaji salafi na kwamba mko katika bid'a, yani ni mahizbi?
Majibu sasa ya Islam. Hili ni swali ameulizwa, haya ndio majibu yake. Muda utakuwa ruhusu, utaruhusu kumaliza leo? Asema Islamu akajibu, anasema ndugu yetu ameuliza swala lingine, kadhalika swala nyeti, swala ambalo ndilo linalozunguka sasa hivi katika saha, yani katika uwanja. Swala la masala ya usalafi. Je, kwamba nyinyi ni masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha wa kadha? Ikhwani fillah, haya yametoka mbali, hayakuanza hapa Kenya. Yani alitatizika kidogo, sema ilikuwa nakusudia Tanzania, lakini alisema hivyo. Yametoka sehemu isiyokuwa Afrika ya Mashariki, kule nchi za Arabuni. Sasa pengine wakati sio munasibu kuelezea historia, yalianza wapi, yalitoka wapi.
Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali. Haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya afwa Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitajia kikao chake kamili kabisa.
Nakwambia kwa hisani yako Dr. Islam, weka kikao maalum, elezea historia ya jambo hili tukujue kiukweli kabisa, bainisha, usipindishe maneno kama alivyofanya Barahiani. Na wewe siku moja jitwike huko huko uliko, hata kwa kujifungia chumbani, sio lazima msikitini. Bainisha historia ya kundi hili, mambo haya yalitokea wapi na yalikuwaje, ili tuoanishe maneno yako wewe na maneno ya Barahiani. Je, ni maneno yanayokwenda sawa? Unaafikiana naye? Tutabainisha maneno yako, tutayaweka kwa mujibu wa maelezo wanaovioni. Je, yako sawa? Tutayapima kwenye mizani sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maneno yako ni ya sawa? Bainisha katika hili, kwa sababu watu wako katika lapsi katika jambo lao, kwa kuwa wewe hunyooshi maneno. Rajaan, Wafuasi wake na wengine wamshikilie, alielezea jambo hili kwa umakini kabisa na historia yake. Hapa kazugazuga, kababaisha babaisha tu kwamba kama vile kuna historia hiyo anayo aijua kweli kweli sasa, lakini wakati hautoshi. Tafuta wakati ulielezee jambo hili kwa makini kabisa, sisi tutakusikiliza. Yale utakayozungumza ya haki tutakuwafiki. Ukituletea upuuzi na uongo kama Barahiani hatutakuacha biidhnillahi karim, muda wa kuwa tuko hai na wazima wa afya na tuweza kusema haya. Akasema maana kuna historia kamili ya masala haya, tuisubiri historia kamili tangu ilipoanza. Kwa wale labda hawaelewi sura ya masala haya, akaendelea, labda pengine hili lilikuwa linahitajia kikao chake hasa kuhusu suala hili. Naam, kinahitajia kikao maalum, tukusubiri. Lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi, jawabu yangu napenda sana iwe si maneno yangu, atakukwepa sasa. Yule alishamwambia tangu mwanzo, Sheikh, hauko wazi hivi, watutatiza. Sasa hapa nataka kumtatiza tena, apotee pa aibuke huko, tusema kama vile kajibu, alafu ukikaa Sheikh kajibu vipi vile, wewe hata uelewi, kashakuacha siku nyingi. Ifaa mwerevu sana ukijana. Haya, nasema bali maneno ya wanazuoni wazito waliotangulia na ambao elimu yao inakubalika na wote. Akaanza kueleza pale kwa kirefu kuhusu wanazuoni. Asema ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen, Allah mrehemu. Swali hili akaendelea akasema, akamsifu Sheikh Ibn Uthaymeen kwa haki kabisa, athari aliyoiacha, ilmu na vitabu na nini, akaeleza jambo linafahamika, kwa akamuelezea swali hili alilouliza ndugu yetu hapa, aliulizwa huyu Sheikh bin Uthaymeen, akaeleza, kisha akasema mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, msikilize, mimi nitawatolea tafsiri yake kwa Kiswahili kwa haraka haraka insha Allah taala. Sasa swali aliloulizwa Sheikh bin Uthaymeen hili, Sheikh aliulizwa, fadilatu Sheikh jazakumullahu khairan, nuridu an na'rifa ma huwa as-salafiyya kamanhaj wa hal lana an nantasiba ilayha wa hal lana an nunkira ala man la yantasibu ilayha au yunkaru ala kalimati salafi au ghairi dhalik. Jawabu ya Sheikh ikaja, as-salafiyya hiya ittiba'u manhaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi li'annahum alladhina salafuna wa taqaddamu alayna fattiba'uhum huwa as-salafiyya. Muulizaji anauliza hivi, fadilatu Sheikh, Allah akulipe kila la khair, tunataka kujua ni nini hiyo salafia kama manhaj. Je, inajuzu kwetu sisi kujinasibisha nayo hiyo salafia? Na je, inajuzu kwetu sisi kumpinga ambaye hajinasibisha na hiyo salafia, au yunkiru ala kalimati salafin au ghaira dhalik, au anelikanusha neno salafi na isiyokuwa hayo? Swali limekuja hivyo, eh? Jawabu, Sheikh akasema salafia ni kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, kwa sababu wao ndio waliotutangulia na kuwafuata wao ndio usalafia. Na hili ndio tunalozungumza siku zote, siku zote. Hakuna anayesema tumfuate fulani na alani. Sikiza vitabu vyetu, durusi zetu, maneno yetu, mihadhara yetu, tuwafuate nani? Kitabu na as-sunna kwa ufahamu wa salaf. Hakuna kwa ufahamu wa fulani na fulani na fulani. Sawa. Wa amma ittikhadhu as-salafiyya kamanhajin khas yanfaridu bihi al-insan, ama kuifanya salafia ni kama mfumo maalum anaopikika nao mtu, wayudhallilu man khalafahum min almuslimin, na akawa anawatia kwenye upotofu wale waliomukhalifu yeye katika Waislamu. Sheikh akasema walau kanu ala haqqin, ijapo akiwa yuko kwenye haki. Kufanya hivyo ukatumia manhaji ya salafia ukajifunika nayo, ukawa wamtia kwenye upotevu kila ambaye anakhalifiana wewe, hata kama huyo ambaye amekhalifiana wewe kwenye haki. Sasa mimi nataka niulize tu hapa, Hii ni tarjama nimeleta mimi, afu nitasikilizisha maelezo yako na watu wameyasikia maelezo yako katika YouTube huko yako. Hebu tuambie, tuhukumu baina yetu, fahkum bainana, tuhukumu baina yetu sisi na Salim Abdurrahim Barahiani. Hebu lete hukumu ya haki, hukumu ya haki na uadilifu iliyojengwa katika misingi ya ilmu. Hivi huyu Salim Abdurrahim Barahiani, mudiri wa Ansar na wafuasi wake ambao wanasema kuwa kuna salafia jadida au kuna hizbu salaf au kuna ghulatu tajrihi wa tabdi'i au na mfano majina madakhila jamia. Huyu anayesema maneno haya kisha akanasibisha kwamba hawa wenye kundi hili waanzilishi wake kwanza ni hawa mashekhe Sheikh Muhammad Amani al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwamba kuna kundi na wenyewe ni hawa. Baina ya huyu mwenye kudai hili na sisi wenye kulipinga hilo, ni nani yuko katika haki? Tuambie, ni nani baina yetu sisi na yeye na hawa yuko katika haki? Tuhukumu baina yetu, tupe muongozo na maneno ya wanawazuoni wanasemaje hawa wanawazuoni ambao sisi tunawakubali, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad. Hebu tuambie, huyo anayelidai hili ikawa ni sababu ya kuwatweza wanawachuoni hawa na kuwatoa wenzao katika mstari, baina ya wenye kulidai hili na kulizungumzia hili, wakalithibitisha kwamba liko pote hili lipo, na wale wanaopinga wanasema kwamba halipo, na wewe unaofanya hivyo ufanya makosa, na hiyo njia unayoifuata sio njia ya ahli sunna. Baina ya haya makundi mawili, ni lipi katika makundi mawili yaliyo katika? Hebu hukumu kwa uadilifu. Kama huna elimu kaa kimya, kusema sijui si vibaya, au nitatafiti pia si vibaya. Usikurupuke ndugu yangu, hili ni jambo la dini. Lakini sisi tutaona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani amewakosea hao wanawachuoni, na sisi tunapomzungumzia yeye twamzungumzia kwa haki. Sheikh bin Uthaymeen hapa anasema hili kundi hili kazi yake kuwatia kwenye upotevu kila anayewakhalifu katika Waislamu, hata kama wakiwa hawako katika haki, hata wakiwa katika haki wale wenzao. Barahiani hayuko katika haki. Sasa utuambie tu kwamba Barahiani yuko katika haki na mimi naungana na yeye, ni wewe pamoja na yeye, tuambie hivyo. Ina maana kwa maneno haya ya Sheikh bin Uthaymeen, kama mtu hayuko katika haki kwenye lile analolidai na amekosea, basi huyo hawezi kuwa katika njia ya sawasawa, na wale ambao watamtoa katika uhaki na kumtia katika upotevu hawajafanya makosa, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya sawasawa. Wa ittikhadhu salafiyya kamanhajin hizbiyyin, kuifanya salafi kama manhaji ya kihizbi, kama manhaji ya kihizbi, fala shakka anna hadha khilafu salafiyya, hakuna shaka kwamba hii ni khilafu ya salafia. Mimi nataka nikuulize swali jingine Dr. Islam, ambalo nishakuuliza hapo nyuma. Je, wakumbuka alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi alipokwenda kumtembelea kule Unaiza? Wakumbuka maneno yake? Amemzungumzaje Sheikh Rabi kwamba yuko katika hizbu salafia, hizbu qaimu, ni kikundi ambacho kimesimama dhidi ya Waislamu, kwamba huyu Rabi huyu ala janibi salafia, lakini salafia yenyewe ni ile manhaji khasa ambayo kazi yake yudhallilu man khalafahum, kwamba Rabi naye yudhallilu man khalafahu walau kanu ala haqqi, ndio hivyo. Au yeye amemsifia Sheikh Rabi kwamba yuko ala janibi salafia, tariqi salafi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min almuslimin, lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salaf wa fi manhajihi. Manake swali hili tulimuuliza Barahiani na watu wake walijibu, na tukawaambia mlazimisheni huyo mzee ajibu. Hawakumlazimisha, wamemwacha, wanamuogopa atawafukuza wote. Barahiani hataki mchezo bwana.
Leta atakufukuza sasa hivi. Tayib, wewe jadida wewe, huyu hatufai hapa. Mahsusi, mwandike barua mara moja aondoke hapa. Utatumuliwa asubuhi. Sasa tutasubutu kumuuliza. Nyie mumjui Barahiani nyinyi. Ndio maana wale watu wanaogopa namna hii. Mudiri, wakitoka hapo, shehe muongo huyu. Hebu nyie jua. Ili shehe ili bwana ili na roho mbaya ili wakawa wanamsema huko pembeni. Lakini mbele yake hawathubutu. Hakuna hata mmoja anaweza kuthubutu kumwambia Barahiani kitu. Kwamba hapa shehe twadhulumu hapa. Hapa shehe hapa sio sawa. Hakuna. Mtajieni mmoja tu. Shehe hapa wasema uongo. Hakuna anayeweza kumwambia. Mtu hatari kabisa, mtu namna hiyo. Sasa mjibuni, hawajibu. Aja huyu, aja yule, shehe kalingania sunna sana. Sawa. Hili jibuni. Sasa daktari pengine umekuja na elimu nyingi sana. Umetoka Malaysia na doktora huko, una elimu nyingi mpaka za mwagika. Msaidie huyu. Msaidie Barahiani katika kujibu swali hili kwa uzuri kabisa, kwa heshima na adabu. Lakini lijibu hili swali, huyu Rabii katika tariqa salafia. Sheikh Rabi, Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sikusudii usalafia hizbu. Si nyinyi msema hizbu salaf ndio kaanzisha. Sasa yeye hakusudii hizbu ya salafi, anakusudia salafia, njia ya salaf katika manhaji yake. Yani hapa nilikuwa ndio shamaliza muhadhara mimi kwa maneno haya tu. Siku zote kutuzunguka huku huku na huku, lakini muhadhara ulikuwa umeisha hapa. Tumpe swali hili daktari akalijibu. Maswali yake yote nitakusamehe usipoyajibu. Hili ila hili. Nakupa mwezi huu mmoja tu, afu nitarudi tena hapa insha Allah. Nampa daktari mwezi mmoja. Dhibitini tarehe ya miladia, tumeanza mfungo 6 sasa. Ukitoka mfungo 6 rudi tena mnikumbushe kwamba daktari hajajibu na maneno nataka niyazungumze. Sawa. Kwa hiyo Shekhe ametoa fatwa hii kwamba kuna watu wanatumia usalafia kama manhaji ya kihizbi. Swali ni Rabi al-Madkhali? Sio yeye, nyinyi hapo huko. Maana umetuambia manhaji mambo haya yameanza huko Arabuni huko, hayajaanza Kenya na Tanzania. Tusije huyo ni Abdallah Humedi huyo, huyo Abu Hashim huyo. Ukawataja yameanza Arabuni. Hawa hawako Arabuni, wako hapo Kenya. Hao ni ndugu zetu, masheikh zetu wafadhili, wamesimama katika dawa salafia kiukweli kabisa, wala sio hizbi. Kazi yao kusomesha, kazi yao kulingania na kuyabainisha makundi ya upotofu, wala hawajasema wafuatwe wao, kwa sababu wao sio maasumun. Kama vile ambavyo sisi hatujasema mtufuate sisi kwamba lazima watu wote waje hapa Pongwe wasome ndio watakuwa masalafi. Hatujasema hivyo. Fuateni njia ya wema waliotangulia, kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa hilo lina maana pana sana. Sio maana yake kwamba ni kupinga maulidi tu na kupinga khitma na kupinga talakini kwamba ndio basi tushakuwa mtu wa sunna. La, maana yake ni pana sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ndio maneno ya Sheikh. Lakini baadhi anasema lakini baadhi man intahaja as-salafiyya fi asrina hadha yudallilu kulla man khalafahu walau kana al-haqqu ma'ahu. Lakini katika wale baadhi ya wenye kufuata usalafia katika zama zetu hizi wanampoteza, wanamtia kwenye upotevu kila aliyewakhalifu hata kama yuko katika haki. Akaendelea Sheikh mpaka mwisho wa maneno yake. Maneno haya kwenye kitabu, kwa sababu ni fatawa za sauti hizi, ilikuwa akiulizwa katika ile liqa'u albab almaftuhi. Sasa yametiwa kwenye maandishi kwenye kitabu mjalladi wa 3 ukurasa wa 246 kwa mujibu wa chapa yangu. Haya maneno ndipo yanapopatikana. Sawa. Na wauliza haya yanamhusu nani? Rabi al-Madkhali. Sasa kama yeye hayamhusu, sisi hatuhusu vipi sasa? Maana yeye ndio kiongozi wetu kama mnavyotuambia, na sisi hatuna kiongozi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila sisi tunawapa maulama nafasi zao. Lazima turudi kwa maulama, lazima tuwaheshimu, lazima tutetee heshima zao.
Huo ndio usalafia. Si kwamba kila anachokisema Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali basi ni haki na ni sawabu na hajateleza, si maasum, atakuwaje hivyo? Lakini tunajua kwamba mengi aliyoyazungumza kuhusu mapote na kuhusu makundi ya watu na watu binafsi fulani na fulani, mengi ameyazungumza kwa haki, kwa ushuhuda wa wanaovioni, akiwemo Sheikh Al-Albani, akiwepo Sheikh Ibn Baz, akiwepo Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaochuoni wa zama hizi. Kwa hiyo unapotuambia kwamba mnaposema kwamba tumekhalifiana na nyinyi kwa sababu mmekhalifu, alafu tutishia weka juu ya meza hapa, tumekhalifu nini? Weka nikash juu ya meza, lete munadhara, lete hiwari ya kiilmu.
Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mumekhalifu, tumekhalifu nini? Weka juu ya meza, lete niqash, munadhara, tunazungumzia munadhara hapa. Hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Bwana, sisi tunakhtalifiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi, weka hapa juu ya meza lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa.
Mimi hiwari yangu wala sio kubwa, imeanza hapo tu. Nataka ujibu maswali haya niliyokuuliza kwa utaratibu kabisa. Kaa usome, uangalie, ulinganishe, lete unachokijua katika elimu yako, watu wabainikiwe. Lakini masala ya kurupoka na kusema huu ni hii ni tantana, haya mambo ya kike, si majibu ya kielimu wala si majibu ya kiukomavu. Nionyesha kwamba umepanic, unababaika katika jambo lako, hauko na uhakika na unachokizungumza, kukuta maneno na kuleta huku na kule. Na kitu kingine ambacho nimekiona cha ajabu katika kumsikiliza katika jawabu yake pale, akawa anazungumzia kwamba kama sisi kuitwa majina na nini, lazima tufanye subra kwa sababu hii ni dawa, katika usuli dawa na usuli za imani ni alilmu thumma ad-da'watu ilayhi thumma as-sabru ala al-adha fihi.
Wajua katika da'wa min al-usul, min usul ad-da'wa, min usul al-iman wa usul ad-din wa usul ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, unasoma kwamba moja katika zile usul, kwanza kuna al-ilm, thumma ad-da'watu ilayhi, alaysa kadhalik? Thumma ايش? As-sabru ala al-adha fi. Hapo shikilia.
Mimi nitakwambia Islam, ndio maana sisi tulikuwa tukuuliza kila mara wewe. Kwanza haya maneno haya hapa kwetu wanahifadhi watoto wadogo kutoka kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Usul al-Thalatha. Lakini kwa sababu wewe husomeshi vitabu, ndio maana ukawa waparaganya mambo, ili waleta huku waleta huku. Misingi bana ya dawa na misingi misingi ya nini jamani? Tujalie usulu dawa, usulu iman, lakini ya kwanza ni alilmu, ya pili sio dawa, ya pili ni alamalu, alamalu bihi. Lakini mambo mihadhara nini, kaa chini usomeshe. Mimi najua kwamba hapo kuna jamaa zako hapo wengi wataka wewe usomeshe, na madrasa zimeanzishwa kwa ajili yako, wapanga hutekelezi. Hebu kaa usomeshe hao ndugu zako hapo. Mbona wenzako wamekaa wanasomesha wenzao? Wewe kila siku wapanga kwa makaratasi kuandika, usomeshi, uhangaike kwenda huku, mara hapo msikitini hakuna khatibu. Najua mimi kuna msikiti watu wakutaka kaa hapa. Wewe ukai, uanzishe madrasa, huwezi kusomesha. Wahangaika tu, mara barahiani kakuita, mara huyu hivi, utahangaika mpaka lini? Toa elimu yako, kaa usomeshe. Wasomesha 40 Nawawia miaka 4. Kitu gani kilichomo katika matoleo ya 40 Nawawia mpaka usomeshe? Yaani wafanana na Barahiani. Barahiani tangu alipokuja 90 na ngapi wasomesha Riyadhus Salihin, hajaimaliza mpaka leo. Msione kama na maskhara, hajamaliza. Basi bla bla tu, maneno ya ovyo ovyo tu. Somesheni, kaeni msomeshe.
Umri unakwenda, siha inakwenda inatoweka. Kaeni msomeshe watu ilmu. Sasa daktari naona wavurunda vurunda tu katika maneno, vitu vidogo vidogo na nini vile na nini vile nini vile vipi? Ni alilmu, alamalu bi, thumma ad-da'watu ilayhi, kisha ndio as-sabru ala al-adha fihi. Sasa haya pia kushinda bwana. Msikilizeni, sijamzulia mimi. Lakini sema hii kusahau. Haya ni mambo yanatokana, kuna sababu za kusahau vitu kama hivi. Havisomeshi. Somesha vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wewe ndafungua kitabu kikubwa hata mwenyewe ukielewa Al-Qawaid al-Muthla na kuisomesha. Watakuelewa nini hao watu wakaa mbele yako? Manhajia katika tadrisi hakuna, taasili hakuna, ni maneno tu. Matokeo yake ya kuhalalisha mambo ya riba, mara si hivi unazungumza. Ittaqillaha fi nafsik. Hadha dinullah. Haya, natarajia ndugu zangu watamfikishia na yeye atamfikia haya tuliyozungumza, lakini kwa ufupi ni kwamba.